Katika sura ya 31 Surati Luqmani aya 10 akasema, khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana kwa macho. Nguzo zipo, lakini nguzo zenyewe hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Hapa Qur'ani ilikuwa inazungumza habari ya gravitational force, nguvu za uvutano za dunia. Hapa Qur'ani inatueleza ya kwamba maumbile yote yaliyopo angani yameshikiliwa na nguvu maalum za uvutano ambazo ndizo zinazokuwa ndiyo nguzo za kuyashikilia maumbile yote yaliyopo juu ya mbingu ili yasiweze kuanguka. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18. Mwanasayansi wa kwanza Isaac Newton ndipo alipokuja kugundua ya kwamba maumbile yote haya yaliyopo angani yameshikiliwa na nguvu maalumu za uvutano za dunia kuyazuilia yale maumbile yasiweze kuanguka, ambazo hizo nguvu za uvutano za dunia ndizo zinazokuwa ndiyo nguzo ya kuyashikilia maumbile hayo. Karne ya 18 ndiyo wanakuja kujua. Qur'ani ilizungumza karne ya 7. Waarabu walikuwa wanaitakidi ya kwamba zile mbingu zimeshikiliwa na milima iliyokuwa mirefu ambayo iko pembezoni mwa dunia ile katika ardhi, kwamba ile milima ndiyo nguzo ya kushikilia zile mbingu zisianguke. Qur'ani ilipofika ikasema khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha. Neno samawati linawakilisha maumbile yote yaliyopo angani. Qur'ani ikasema ya kwamba yameshikiliwa na nguvu maalum za uvutano, gravitational force, ili kuyafanya maumbile hayo yasiweze kuanguka. Hiyo gravitational force haionekani kwa macho mpaka kwa vipimo maalum. Kwa nini Qur'ani hapa ikasema khalaqa samawati bighairi amadin, ikasema taraunaha, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana. Maana yake kwamba nguzo zipo, lakini nguzo hizo zinakuwa hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Ikiwa hoja ni kwamba Qur'ani ameitunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne ya 7, jambo hili alifahamu vipi? Ya kwamba maumbile yote yaliyopo angani kwamba yameshikiliwa na nguvu maalumu za uvutano, na hizo nguvu zenyewe hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Alijuaje habari hii? Ikiwa kama hoja ni kwamba Qur'ani ameitunga yeye? Zile nguvu za uvutano za dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Kuna nguvu nyingine za uvutano zinakuwa ni za muinuo, zinakwenda juu, na kuna nyingine zinakuwa ni za mburuto, zinakwenda mbele, na kuna nyingine zinakuwa ni za muinamo, zinarudi chini. Hizi ndizo anazozitumia kiumbe anayeitwa ndege, akaweza kuruka juu, akakaa juu, akatembea juu, na akaweza kurudi tena chini ardhini.
Mmoja katika mambo yanayomfanya ndege aweze kulifanya jambo hilo ni zile nguvu za uvutano za muinuo, na kinachomfanya yeye aweze kutembea juu asianguke chini ni zile nguvu za mburuto, na kinachomwezesha yeye akaweza kurudi chini ardhini ni zile nguvu za uvutano za muinamo. Katika sura ya 67 aya 19, Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau ila twairi fawqahum safatin wayaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir. Hivi hamuwaoni hao ndege waliopo juu yenu wanavyoruka? Safatin, wanavyozikunjua mbawa zao, wayakbidna, na wanavyozikunja. Ma yumsikuhunna, ni nani anayewashikilia wao ili wasianguke? Akasema illa rahman, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma. Innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye kila kitu anakiona. Watukufu wa Islamu, katika viumbe wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kiumbe aliyekuwa dhaifu kama mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe aliyekuwa dhaifu sana, na mwanadamu ni kiumbe ambaye hajui sana. Katika sura ya 30, surati Rumi aya 54, anasema Allahu alladhi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye amekuumba.